Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa hapa kwa halmashauri. Na mimi naomba nisisitize kifungu cha 89 cha sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za majiji sura 288 kinazipa halmashauri mamlaka ya kutunga sheria ndogo za utunzaji wa mazingira na udhibiti wa taka. Sasa licha ya kuwepo kwa sheria ndogo zilizotungwa kukabiliana na changamoto hizo na kuhakikisha miji yetu inakuwa safi, bado taka za aina mbalimbali zinazagaa ovyo mitaani. Hivyo viongozi wa serikali, viongozi wa Bunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini na asasi za kiraia, sekta binafsi, na waomba sana kwanza tuungane kupaza sauti ili kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Narejea tena maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa halmashauri zote zisimamie ipasavyo utekelezaji wa sheria ndogo za kulinda mazingira na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wanaokwenda kinyume. Na waomba sana wananchi wa Tanzania, kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake katika kuhakikisha hakuna mwananchi anayetupa taka ovyo na kuchafua mazingira yetu. Jambo la tatu, taka ni mali na zinakuwa mali pale zinapobadilishwa na kuwa malighafi ya viwanda. Ninahimiza halmashauri zote zifanye jitihada kuhamasisha na kuvutia viwanda vyenye teknolojia ya kubadili taka za aina mbalimbali ili ziweze kutumika tena kama bidhaa. Na pale nje kuna banda zuri sana linaloonyesha jinsi ambavyo makampuni ya vinywaji ambayo yanatumia chupa zile zilizokwisha kutumika zinavyotumiwa kutengeneza bidhaa ambazo zinatumika kama malighafi sehemu nyingine. Lakini natoa wito pia kwa wananchi na sekta binafsi kuchangamkia fursa zilizopo katika ukusanyaji na urejelezaji wa taka ili kufanikisha juhudi za kuhuisha ardhi iliyoharibiwa, kujenga ustahimilivu dhidi ya ukame na kuzuia kuenea kwa jangwa. Ni muhimu taifa letu liimarishe menejimenti na usimamizi wa mazingira yetu, ikiwemo kuhakikisha tunapima na kuzingatia matumizi bora ya ardhi, lakini vile vile kubadili mfumo wetu wa ufugaji. Tunahitaji wafugaji wetu waanze kufuga kisasa kwenye mashamba yao ya mifugo na kudhibiti idadi kubwa ya mifugo inayozidi uwezo wa upatikanaji wa malisho. Hali kadhalika ni lazima tubadili kilimo chetu ili kiwe endelevu na cha kisasa zaidi, kinachozingatia matumizi ya mboji na marejea, matumizi ya matandazo ya majani ili kuhifadhi unyevu wa ardhi, lakini pia matumizi ya teknolojia za kijani. Kwa Kigogo, kwa maneno mawili wanaita regenerative agriculture. Lakini pia ni lazima tudhibiti uchomaji ovyo wa misitu na vichaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.